Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ala al-khair ibtighaa wajhi llahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii kuhusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ndugu zangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nitumie fursa hii kumshukuru al-Imam Sheikh wetu mlezi wetu katika mji wetu huu wa Cheka kupitia nyumba hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Abdurrahman, kwa kutupatia fursa ya kuweza kukutana na ndugu zetu, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kukumbushana, la kuelimishana. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwenyezi Mungu anatuambia kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wenye imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatushuhudia sisi, kila aingia msikitini ni katika sehemu ya wale wenye imani. Lakini hata wale waliokuwa nje, muda wa kuwa tuna neema vipaza sauti, nao wana imani. Tofauti iko kwenye madaraja, na hakuna anayejua daraja lake, hakika yake ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo fursa kama hizi kwa wale walioandaa, hatuna budi kuwashukuru na kuzishukuru neema kama hizi. Lakini ndugu zangu, pia tujihakikishie kwamba kila neema tutakuja kuulizwa. Juhudi hii inayofanywa na Sheikh pamoja na viongozi wake na jopo lake haitaondoka bure bure. Ni ushahidi juu ya yale ambayo yamethibiti kwetu kwamba hatokuwa na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takuja kuulizwa, alam yatikum nadhir, hivi nyinyi katika maisha yenu huku duniani umri wenu wote mlioishi hawakujieni waonyaji? Hakukujieni mwonyaji? Hawakuja, hawakuwepo wanawazuoni, hawakuwepo mashekhe, hawakuwepo madai walinganiaji, hawakuwepo maustazi, kiasi ikawa hamkumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamkumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamkuijua dini mkaitekeleza. Kwa hiyo tuna wajibu wa kushukuru, lakini shukurani za hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuishi katika nidhamu ya kimungu, kuishi katika utaratibu aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitumie fursa hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie harakati hizi ziwe ni zenye kudumu na zilete matunda na malengo yaliyokusudiwa, ambapo ni kutupeleka sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule umri ambao tutakuwa tumejaliwa tuvuke salama katika sayari hii ya dunia ambayo hakika maisha yake ni mafupi. Walillahi alhamdu, ndugu zangu, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, tukitoka katika mwaka 1445 na hivi sasa tuko katika mwaka 1446 Hijiria, tangu kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Kwa hiyo ni kawaida ya wazungumzaji wengi kuendana na wakati tuliokuwa nao kwa kile watakachotaka kukizungumza, na mimi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeandaa kile ambacho tutashirikiana kwa pamoja kukitafakari ili tufikie malengo, mada inayohusiana na thamani na umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Thamani na umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, tukisema wakati ni jumla ya umri au maisha ya mwanadamu ambayo unapatikana ndani yake sekunde, dakika, siku, wiki, mwezi, miezi, mwaka na miaka, ambayo ndani yake pia katika umri huo au katika wakati huo kuna uzima, kuna uhai na harakati mbalimbali za mabadiliko ya mwanadamu Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya wakati. Sasa tumejikita kusema kwamba tunazungumzia thamani na umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa nini ni kwa mtazamo wa Kiislamu na isiyo kwa mtazamo mwingine? Ndugu zangu, Mungu alivyotaka dunia inaongozwa na mifumo, na hatuna namna ila utaishi ndani ya mifumo hiyo tu, na mifumo ni miwili tu, man made system and Allah's made system. Kuna mfumo ambao wanadamu wenyewe wameuweka kwa kufuata matamanio ya nafsi zao, na wanafanya juhudi katika kila saa na kila wakati kutaka mifumo hiyo ifuatwe, na wanaweka miundombinu yao na malengo yao na vipaumbele vyao na zana na mbinu mbalimbali za kumfanya huyu kiumbe mwanadamu aingie ndani ya mfumo katika matumizi ya wakati wake, aishi ndani ya mfumo wao. Lakini tunao mfumo mwingine wa hakika kabisa, Allah's made system, mfumo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, ambao ndio mfumo ambao utatuhakikishia usalama na amani na manufaa ya hakika katika maisha haya ya dunia yanayopita na maisha yajayo ya milele, ndani ya matumizi ya wakati wetu. Juu ya kupatikanwa kwa mifumo hii miwili, ni haki ya kila mwanadamu kujiuliza swali la msingi katika umri wake, katika wakati wake, katika maisha yake atakayoyaishi hapa, ni mfumo gani ambao ataufuata? Ni mfumo gani ambao ni sahihi kiasi kwamba utatia thamani wakati wake katika kuutumia mfumo huo, utamletea manufaa katika matumizi ya wakati wake kwa kutumia mfumo huo, au kinyume chake utamletea hasara? Takiwa ajiulize. Ndio maana sisi kwa kuwa tunatambua Kupitia mwongozo wa Qur'ani ambao ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hakuna mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu ambao maisha haya yamefungwa ndani ya wakati, mfumo ambao utamnufaisha, utampa salama na amani hapa duniani na kesho akhira, zaidi ya Uislamu, kwa sababu ni tangazo la Mungu katika sura ya 3 aya ya 19, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya kweli ya haki, mfumo wa maisha ambao ni sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bali katika sura hiyo hiyo, sura ya 3 aya ya 85, Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, anatuambia waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, atakayetaka dini kwa maana ya mfumo wa maisha usiokuwa Uislamu, basi hatokubaliwa katika hoja yake hiyo, na yeye akhera atakuwa ni mwenye kupata hasara sana. Ndio maana mada yetu tunajikita kuangalia sasa thamani na umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Kila watu wanavyojadili kisomi huwa wakajadili kwa kuangalia mitazamo mbali mbali. Na lau utataka kupata vizuri utatumia kanuni ya ulinganishi. Nje ya mfumo wa Kiislamu wanatazamaje thamani ya wakati na umuhimu wake na namna gani wanavyoutumia wakati, ukilinganisha na mfumo wa Kiislamu. Ukitumia kanuni ya kiulinganishi utakuja kuona natija ya kwa nini tunajifunga kwa mtazamo wa Kiislamu, kwa sababu ukikosea kwenye mtazamo umekosea maisha. Ndugu zangu, maisha ni mtazamo, sisi tunaita attitude. Maisha ni mtazamo, na watu huwa wakatazama maisha, nyuma yake kuna mwongozo unaomuongoza namna gani atazame maisha, namna gani autazame wakati na namna ya kuutumia wakati. Itategemea unaongozwa na mtazamo gani, na hiyo mitazamo ndio inatengeneza mifumo. Mtazamo sahihi katika maisha ya mwanadamu ni huu mfumo ambao ni sahihi, ambao ni Uislamu. Sasa upo uwezekano kwa wale ambao hawafuati mfumo wa Kiislamu, kuna baadhi ya maeneo wakawa wanaenda pamoja na mfumo wa Kiislamu katika matumizi ya wakati, na kuna baadhi ya maeneo wanakwenda kinyume na matumizi ya wakati, kinyume na vile ambavyo ilivyoelekezwa kwa mujibu wa Uislamu kupitia Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni wanawazuoni. Na sisi katika Uislamu, lile lenye kufanywa na asiyekuwa Muislamu udakuwa likuwa ni zuri, linaafikiana na dini, huwa tunalichukua kama sehemu ya msaada katika maisha, na haya yote tutayatazama insha Allah. Ndugu zangu, nikiri na kila mmoja mwenye akili timamu atakiri na atakubaliana na mimi kwamba ukiitazama Qur'ani na ukiyatazama mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi na kauli za wanawazuoni na maisha ya mitume na waja wema, utakuja kuona namna gani Uislamu ulivyoupa thamani wakati na umuhimu katika maisha ya mwanadamu. Uislamu umeutazama wakati kama ni neema kubwa sana aliyopewa mwanadamu, neema kubwa sana. Katika sura ya 14, Suratu Ibrahim, aya 33 mpaka aya 34, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasakhara lakumu shamsa wal qamara daibain wasakhara lakumul layla wan nahara wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusakhirishia hili jua na huu mwezi jinsi ulivyoumbwa ni kwa manufaa yetu sisi wanadamu, lakini akausakhirisha akautiisha mchana na usiku na mchana pia ni kwa manufaa ya mwanadamu. Sasa mbele Mwenyezi Mungu katika aya ilivyokuwa inaendelea akaleta wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamtoweza kudhibiti. Mara nyingi tukisoma hii aya watu wengi wanaanzia huku mwisho, lakini ukienda na siyaq, ule mfuatano wa aya, utaangalia nyuma kumetajwa wakati kwanza, sababu linapotajwa jua na mwezi inafahamika jua na mwezi ndani yake ndio kunapatikana usiku na mchana, lakini pakatajwa usiku na mchana, vyote ni wakati huo. Kana kwamba sasa neema ni jumla ya yote. Aya inazungumzia neema zote, lakini ukienda na mfuatano wa aya utaona miongoni mwa neema ambayo imetajwa hapa ni neema ya wakati. Huu wakati, huu umri ambao Mwenyezi Mungu ametupa, pumzi tunayoipumua, dakika na sekunde na saa na masiku na wiki na miaka tunayohesabu, hii ni neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu. Ndani yake kuna mambo mengi yanayoendelea. Zipo aya nyingi zimekuja kuelezea thamani ya wakati na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu, ikionyesha kwamba maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya wakati. Tutosheke katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu alipoamua kutumia viapo kuziapia zama, kuapia wakati. Inafahamika kwamba Mwenyezi Mungu akiapa kwa kile alichokiumba, basi jambo hilo ni kubwa sana, tunatakiwa tuzinduke. Mwenyezi Mungu katika kuapia wakati amekuja mambo mengi. Ameapia usiku, ameapia mchana, ameapia wakati wa asubuhi, ameapia wakati wa dhuha, ameapia wakati wa alasir. Alasir ni kwamba Mwenyezi Mungu ameapa kwa zama, ameapa kwa wakati. Na mimi kwa kuonyesha thamani ya wakati na umuhimu wake kwa mujibu wa Qur'ani, tuzitazame aya mbili ambazo Mungu ameapa kwa wakati. Tuanze na aya na Suratul Asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal asr innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu ameapa kwa al asr. Wanawazuoni wengi wamepita kwamba hiyo al asr ni nini, lakini tumchukue Imamu al-Mufassirin Sayyiduna Abdullah bin Abbas. Huyu ndio imamu wa fasiri na wanazuoni wengi wa kufasiri wamesoma kwake, lakini ni swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni ibn ami wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini amepata kuombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo, kabla hajanyonya mama yake alipomzaa alimpeleka kwa Mtume, akashikwa kichwa akaombewa dua. Na hii ni sunna, unapokuwa na mtoto wako mpeleke kwa waja wema kabla ya mengineyo hajaendelea, aombewe dua. Akaombewa dua na Mtume, Allahumma allimhu at-tafasir, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu tafasir wa ta'wil. Akamwombea Mwenyezi Mungu amjalie ufahamu, ampe fiqhi, ilmu ya fiqhi katika masala ya kidini ayajue vizuri, lakini pia ampe uwezo wa kutafsiri na kutoa maana zilizoko ndani ya Qur'ani, maana za ndani kabisa. Na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu aliyemwombea dua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye katika kutafsiri, Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yeye akatafsiri wal asri kuwa ni zama, ni wakati, kwamba Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu wamo katika hasara, wanadamu wote wamo katika hasara. Basi tunaweza kusema kwamba hasara ya mwanadamu ni kuutumia wakati vibaya, na yule mwenye kuutumia wakati vibaya ni kuishi nje ya utaratibu wa mfumo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nidhamu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa nje ya mfumo, maana yake utakuwa unautumia wakati wako vibaya, umekula hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaq watawasaw bisabr, ambao wakati wao utakuwa hauna hasara ni wale walioamini wakafanya matendo mema, wakahusiana kushikamana na haki na wakahusiana kushikamana na subra, wakaishi katika Uislamu maisha yao yote, wakilala wakiamka mpaka wanaishi mpaka wanaenda kulala, katika siku nzima wao katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sura nyingine ambayo inaonyesha kiapo cha Mwenyezi Mungu kuhusiana na wakati ni Suratul Laili, na hapo ndo tutakapoianza safari ya kuingia ndani katika muhadhara wetu ili tukae vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Laili ameapa pia kwa kutumia huo huo wakati, na ni sura ambayo imebeba viapo vitatu, na kukaja jawabu la kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Laili ni sura ya 96 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Taisoma. Mwenyezi Mungu anasema walaili idha yaghsha. Mwenyezi Mungu hapa anaapa kwa usiku unapofunika kila kitu. Usiku, naapa kwa usiku unapofunika kila kitu. Wanahari idha tajalla, na pia Mwenyezi Mungu ameapa kwa mchana unapodhihirisha kila kitu. Ule mwanga wa mchana, jua linapoingia linadhihirisha kila kitu. Mwenyezi Mungu ameapa kwa mchana huo. Lakini wama khalaqa dhakara wal untha, na Mwenyezi Mungu ameapa kwa mbea mbili, kwa jinsia mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume, kwamba vile Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanaume, Mungu pia ameapia viapo vitatu. Ameapa kwa usiku, ameapa kwa mchana, na ameapa kwa jinsia ya mwanamke, ya kuumbwa kwa mwanamke na mwanaume. Lakini alivyoapa Mwenyezi Mungu akaleta jawabu alqasam, jawabu la kiapo, ambapo hapo ndo kuna jambo. Nini maana ya kiapo hicho na jawabu la kiapo kuhusiana na matendo? Ni kwamba matendo ya mwanadamu yanaafikiana na wakati. Ni ndani ya wakati ndio mwanadamu anapata fursa ya kutenda. Ima atatenda matendo yaliyokuwa mazuri au atatenda matendo yaliyokuwa mabaya. Ima atatenda yenye kumnufaisha au atatenda yasiyomnufaisha. Ima atatenda yenye faida, ima atatenda yenye hasara. Yako ndani ya wakati, na wakati huo unapatikana ndani ya usiku na mchana. Lakini watendaji ni nani? Watendaji hao ni mwanadamu ambaye mwenye mbea mbili, ni mke na mume. Kwa hiyo mwanadamu ni matendo na ni matendeano, na matendo yake yamefungwa ndani ya wakati, ndani ya umri wake. Kwa hiyo jambo kubwa katika kiapo hichi ni matendo na wakati, matendo na wakati.
ambao ni mimi na wewe ndio watendaji usiku na mchana, masiku, wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka, umri. Unatenda nini? Kwa mwongozo upi? Kwa mtazamo upi? Thamani ya wakati na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa hiyo ndani ya huo wakati mwanadamu yatampitikania yeye masaa, masiku, miezi, miaka na umri wake akiwa ni mwenye kutenda. Ima itategemea kwa mwongozo aliouchagua yeye na akakiri kuufuata, matendo yake yatamnufaisha au yatamdhuru, yatampa faida au yatampa hasara. Ndio maana twasema kwa mtazamo wa Kiislamu, kila anayetenda nje ya mfumo wa Kiislamu basi hasara yake ni kubwa sana kuliko faida. Ndio maana Waislamu tumetakwa wakati wote, ukiona mfumo wako ulivyokaa, mfumo wetu wa maisha ya Muislamu umefungwa katika kodi namba yake ambayo tumeikiri wote ni shahadatu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sisi mimi na wewe tumekiri kwamba wakati wetu, umri wote wote tutaishi ndani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambao ndiyo kuna manufaa ya huo wakati. Na twafahamu la ilaha illa Allah katika elimu za herufi kuna herufi 12. Muhammadur Rasulullah kuna herufi 12, ukizijumlisha unapata 24. Ndani ya masaa 24 katika wakati wako wote, Muislamu, mwanadamu wewe ulikubali kufuata mfumo wa Kiislamu, uishi ndani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuanzia maisha yako binafsi, maisha yako ya kifamilia, mahusiano yako na ndugu zako na viumbe wenzako, na mahusiano yako na Allah subhana wa ta'ala, uwe ndani ya mfumo. Ndio maana waliokubali mfumo, kwa maana ukishatamka shahada umeingia katika imani, si ndivyo eh? Wakaambiwa ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi ambao mlioamini nyinyi, mliotamka ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ingieni wazima wazima katika Uislamu wote, katika kila kipengele cha maisha yako, yawe ni maisha binafsi, yawe ni maisha ya kijamii, maisha ya kifamilia, ya kiundugu, kwenye mifumo yote ya kiibada, iwe ni spiritual life, ni physical life, kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye jamii, kwenye kila nukta ya maisha yako uishi Kiislamu. Wakati wako utafsiriwe na mwongozo wa Uislamu kupitia mafundisho ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kiapo hichi cha Mwenyezi Mungu kinatuonyesha kwamba wakati ni jambo kubwa lenye thamani kubwa sana. Sasa ndugu zangu katika imani, ukitazama vile vile katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utakuja kuona umuhimu, thamani na umuhimu wa wakati. Hatuko kwa ajili ya kusherehesha, tunajaribu kutoa dondoo ili tutafakari kwa pamoja, na ndio maana ya mahadhara. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingi tu, miongoni mwa hadithi tutakazochagua ni hadithi iliyopokelewa na Abdullahi ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni'matani ni'matani Maghabunun fihima kathirun minan nasi, neema mbili wamepunjwa ndani yake wengi katika watu. Asiha walfaragh, afya, afya njema, afya kamili. Ikuja kwa alif na lam, asiha, afya njema iliyokamilika, lakini walfaragh, na faragha, na wakati, fursa, wakati wa kufanya mambo yenye manufaa. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari, Imamu Tirmidhi na Ibn Majah. Angalia lugha aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani. Kwanza ametaja ni neema, hizi ni neema, neema mbili, kwa maana neema ziko nyingi, lakini neema mbili hizi. Kisha akasema maghabunun, wamepunjwa, fihima, ndani yake, ndani ya hizo neema wamepunjwa. Amesema maghabunun. Wote wanaofanya biashara wanajua eh? Au unaenda kununua kitu ukipunjwa, si wajua umepunjwa. Maana yake ima umekinunua kitu kwa thamani sio stahiki eh? Umepigwa cha juu, au umefanya kitu sio stahiki, wewe umepunjwa. Kwenye biashara utakuwa umepunjwa, biashara yako imekuwa haina manufaa, maana yake haujapata natija, haijakuwa productive business, sio biashara yenye kuzalisha, yenye faida. Kwa hiyo wewe ni maghabuni, umepunjwa, umepata hasara hapo kwenye biashara. Lakini aliposema kathirun, kathirun minan nas, angalia lugha, wengi katika watu, manake ni wachache ambao wanazitumia neema hizo kunufaika na kunufaisha, lakini wengi wanazitumia vibaya neema hizo. Neema yenyewe ni afya na neema yenyewe ni wakati ulioupata wewe wa kufanya majambo. Wengi tunaupoteza, wengi tunatumia afya vibaya, wengi tunatumia neema ya wakati vibaya, neema ya umri tuliopewa vibaya. Ndio makusudiwa, kama tutavyokuja kuona hapa, inaonyesha thamani na umuhimu wa wakati katika matumizi yake, kwamba thamani ya wakati kwa nafsi yake inafahamika na umuhimu wake unafahamika, lakini mimi na wewe ambao tumeapiwa kule kwamba matendo yetu yamefungwa ndani ya wakati, wewe ndio sasa utautia thamani umri wako na utautia umuhimu umri wako kwa namna utakavyoishi kwa kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama katika hadithi nyingine ambayo ni maarufu sana na kila wakati, ndugu zangu, tukisema hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio hadithi za alif na ulela kwamba labda watu wanakaa tu wasimulia. Hadithi ni mafundisho ya Mtume ambayo sisi kikanuni tunaita ni principles of life, ni kanuni za maisha. Mtume anatupa kanuni za maisha, ukizitumia utafanikiwa. Na ndio maana hata Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, nyinyi mkitaka kufanikiwa bwana, mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mwalimu wa Qur'ani, ndio mwalimu wa dini hii, mwalimu mwenye kila sifa, lakini mlezi mwenye kila sifa bwana. Angalia katika hadithi ambayo an Abi Barzata al-Aslami qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazulu qadaman abidin yawm al-qiyamah, hautoondoka unyayo wa mja siku ya Kiyama, hutonyanyua mguu wako ile siku ya Kiyama, ile siku nzito, hata yusal an umrihi fima afna, mpaka kwanza aulizwe. Na likija swali la kuulizwa ni jambo zito. Kwanza swali la kwanza, umri wako umeutumia vipi?
Wa an ilmihi fima faala, na ataulizwa kuhusiana na elimu yake ameitumia vipi, lakini na mali yake namna alivyoichuma, njia za kuichuma mali yake, ima za halali au za haramu. Ulichuma vipi mali yako? Lakini uliitumia vipi? Uliitumia katika halali au uliitumia katika haramu? Uliitumia vizuri au uliitumia vibaya mali yako? Wa an jismihi fima abala, na ataulizwa kuhusiana na mwili wake, kiwiliwili chake umekichakaza kwenye mambo gani mpaka unachakaa wewe mwili wako uliuchakaza wakati huo, wakati ambao ulikuwa unachakaza mwili wako ulichakaa kwenye mambo gani? Rawahu al-Imam Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Na katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Imamu Tabarani fil Kabir an Muadh bin Jabal, kutoka kwa sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan tazula qadaman abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba' khisal, unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama mpaka ulizwe mambo manne. An umri fima afna, kwanza ataulizwa kuhusiana na umri wake ameutumia vipi. Wa shababihi fima abala, na ujana wake ameutumia vipi vile vile, na mali yake ameitumia vipi, ameichuma vipi na ameitumia vipi, na ilmu yake ameitumia kwenye kitu gani. Ilhali utaona hapa kumetajwa umri na ukatajwa na ujana. Umetajwa umri kwa ujumla, maisha yako yote, maisha yetu yote mwanadamu tutaulizwa tumeutumia vipi umri wetu. Lakini pakaja pakaletwa umuhimu wa kutajwa ujana ndani, ambao ujana unapatikana ndani ya umri. Tunajua katika umri wa mwanadamu anapitia zile hatua, utoto, atakuja kwenye ujana, atakuja kwenye utu uzima mpaka uzeeni. Kwa nini ujana umetajwa hapa? Vijana wenzangu, ujana ndio sehemu muhimu ya kutengeneza mustakbali. Ukikosea kwenye ujana, fainali uzeeni. Na baadaye utakuja kuona, na kila mmoja asafirishe akili yake namna gani ambavyo vijana tunavyotumia umri wetu vibaya, tunavyotumia ujana wetu vibaya, bali tumekubali kutumika kama madaraja ya kupitisha maovu. Kama utakuja kuona, tunachoangalia thamani ya wakati. Nimalizie na hadithi nyingine ili tuingie ndani sasa. Ni ile hadithi ya Mtume swalla sallam aliyotaja mambo matano, kwamba yapatie faida mambo matano kabla haja kufika mambo matano, kwa sababu mwanadamu katika maisha yake kuna mabadiliko, hauwezi kukaa katika hali moja. Angalia principle ya Mtume hiyo anatufundisha kanuni hizo za maisha. Mwalimu wa walimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora wa wabora katika kila nukta ya mafanikio katika maisha yetu. Katika hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tena ama Mtume alikuwa anamwambia mtu akiwa kama katika hali ya kumpa mawaidha, anamwambia ightanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla haja kufika mambo matano. Hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya umauti wako. Wasihataka kabla suqmik, na uzima wako, afya yako kabla ya ugonjwa wako. Wa faraghak kabla shughlik, na faragha na muda ulioupata kufanya majambo utumie vizuri kabla hujashughulishwa. Linalowezekana leo lifanyike leo leo, usisubiri kesho, utakula hasara. Kama ni toba, tumia muda wako leo leo, usisubiri kesho, kesho sio yako. Wa shababaka kabla haramik, na ujana wako kabla ya uzee wako. Wa ghinaka kabla faqrik, na utajiri uliokuwa nao utumie kabla hujafilisika wewe. Utaona aya na hadithi hizi zinaonyesha thamani na umuhimu wa wakati, na wanazuoni wamezungumza sana kuhusiana na thamani na umuhimu wa wakati. Al-Imamu Ghazali katika kitabu chake cha Bidayatul Hidaya, mwanzo wa uongofu, anatuambia auqatuka umruk, wakati wako ndio umri wako. Wa umruka ra'su malik, na umri wako ndio rasilimali yako. Wa alaihi tijaratuk wa bihi wusuluk ila ni'mil abad fi jawari llahi ta'ala, na kwa kutumia rasilimali ya umri ndiyo biashara yako unayoifanya. Tukumbuke haya maisha kama tunafanya biashara. Biashara ziko mbili, ima ufanye biashara na Mungu au ufanye biashara na shetani na jeshi lake. Chagua wewe. Rasilimali ya umri, umri ni rasilimali kubwa. Faida na hasara itategemea umeitumia vipi rasilimali hii. Wanazuoni wengine hawakaa nyuma. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anamwandikia barua Sayyidina Abu Musa al-Ashari, katika maneno yake anamwambia, amma ba'd fa inna al-quwwata fil amal alla tuakhira amala al-yawmi ila al-ghad. Anamwambia hakika nguvu inapatikana kwa kutenda. Katika lile unalolitenda ndio nguvu yako iko hapo. Kinyume chake udhaifu wako pia uko katika kile unachokitenda. Sasa angalia unafanya kitu gani, kwa mwongozo wa nani, kwa mtazamo upi? Kisha anamwambia alla tuakhira amala al-yawmi ila al-ghad, usicheleweshe linalowezekana kufanyika leo la manfaa, usilicheleweshe mpaka ukasubiri kesho, lifanye leo leo. Akikimbizana na thamani na umuhimu wa muda, sio jambo la kuchezewa. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anha naye anaonyesha masikitiko yake na majuto yake pale ambapo atashindwa kufanya jambo ambalo litautia thamani wakati wake na umri wake katika maisha. Anasema, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali, sikujuta mimi juu ya kitu ambacho sikuwahi kujutia kitu ambacho majuto yangu kuliko kujuta ile siku ambayo jua lake limezama, alafu lilipozama lile jua, naqasa ajali, umri wangu wa kuishi umepungua, lakini walam yazdad fihi amali, umri unapita, wakati wangu umenipita, sijazidisha chochote katika amali yangu, sijafanya chenye kuninufaisha. Anajuta. Hiyo ndio siku ambayo anaijutia, kuonyesha thamani na umuhimu wa muda. Al-Imam Musa Al-Kadhim radhiallahu anhu naye anasema, manistawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye zimelingana siku zake, yani jana yako na leo yako ziko sawasawa, hakuna mabadiliko katika utendaji wako, Uko pale pale, hauna mabadiliko wewe katika utendaji wenye manufaa. Fahuwa maghbun, mtu huyo amepunjwa, amepunjwa.